Sote tufahamu kwamba Waislamu walioko Filistini wanaishi katika madhila makubwa na uonevu na ukandamizaji unaofanywa na walowezi wa Kiyahudi kwa maksudi, na huku wakiungwa mkono na mataifa mengine. Jambo hili la kidhalimu, jambo hili la kinyama, jambo hili baya, jambo ambalo si la kibinadamu linafanyika na ulimwengu unaona, ulimwengu unasikia, lakini hakuna hatua zozote za msingi zinazofanywa katika kuwakomboa wanyonge hawa dhidi ya madhalimu hawa, bali kila siku madhalimu wanapewa nguvu kuwakandamiza wanyonge. Waislamu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya jambo hili. Kwa hiyo tuna uwajibu na ulazima wa kulizungumzia jambo hili Kiislamu na kimfumo sahihi wa kidini. Hivi leo kwa yale yanayoonekana na kusikiwa kuhusiana na matukio yanayotokea kule Filistini na udhalimu unaofanywa, Waislamu wengi wamekuwa wakichangia katika jambo hili. Kuna wanaosema wakilaumu kwamba Waarabu hawa, nchi za Kiarabu, hawa Waarabu ni wanafiki, wameshindwa kuungana kuwasaidia ndugu zao. Waarabu hawa wamenunuliwa, Waarabu hawa wanaangalia maslahi yao. Wengine wakipeleka lawama moja kwa moja kwa Wafilistini wenyewe, wengine wakiwalaumu Waislamu, wengine wanachukulia kwamba ni kadhia za Kiarabu na wengine wakichukulia kadhia za kisiasa nchi na nchi. Alhasili kwamba kila mmoja ana mtazamo wake, na wengine wakisukumwa na mihemko na jazba wakafanya baadhi ya matukio katika baadhi ya nyakati kisha yakaisha. Wengine wakafanya maandamano, wakapita barabarani wakilaani uzayuni na Mayahudi, na wengine wakionyesha zile hasira zao wakachukua bendera za Mayahudi wakazitia moto, na wengine wakafanya matukio mbalimbali ili mradi kuonyesha ile hisia mtu alionayo kwamba hakubaliani na jambo lile. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo na nyingine zitakazofuatia Insha Allah nitalizungumzia jambo muhimu sana, nalo ni jambo la Al-Masjid Al-Aqsa. Al-Masjid Al-Aqsa ambayo ndio al-qiblatu al-ula lilmuslimin, msikiti wa Aqsa ulioko Filistini, ambao ndio kibla cha mwanzo kwa Waislamu kabla ya kuamrishwa kuelekea Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama pamoja na masahaba zake katika swala zao walikuwa wakielekea katika Baitul Maqdis kwa kiasi cha muda wa miezi 17, 16 au 17, mpaka ilipokuja amri ya kwamba waelekee Makka. Kwa Al-Masjid Al-Aqsa ni qiblatul muslimin al-ula, ni qibla cha Waislamu cha mwanzo, bali ndio masra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa mi'rajuhu. Qala subhanahu subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Kutakasika, ninamtakasa kumtakasa yule ambaye amempeleka mja wake katika sehemu au sehemu katika usiku kutoka katika msikiti mtakatifu wa Makka mpaka msikiti ulioko mbali huko Filistini. Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hili katika kitabu chake Al-Karim, na ina sababu ya kulizungumzia jambo hili hasa kwa wakati huu. Sote tufahamu kwamba Waislamu walioko Filistini wanaishi katika madhila makubwa na uonevu na ukandamizaji unaofanywa na walowezi wa Kiyahudi kwa maksudi, na huku wakiungwa mkono na mataifa mengine. Jambo hili la kidhalimu, jambo hili la kinyama, jambo hili baya, jambo ambalo si la kibinadamu linafanyika na ulimwengu unaona, ulimwengu unasikia, lakini hakuna hatua zozote za msingi zinazofanywa katika kuwakomboa wanyonge hawa dhidi ya madhalimu hawa, bali kila siku madhalimu wanapewa nguvu kuwakandamiza wanyonge. Waislamu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya jambo hili. Kwa hiyo tuna uwajibu na ulazima wa kulizungumzia jambo hili Kiislamu na kimfumo sahihi wa kidini. Hivi leo kwa yale yanayoonekana na kusikiwa kuhusiana na matukio yanayotokea kule Filistini na udhalimu unaofanywa, Waislamu wengi wamekuwa wakichangia katika jambo hili. Kuna wanaosema wakilaumu kwamba Waarabu hawa, nchi za Kiarabu, hawa Waarabu ni wanafiki, wameshindwa kuungana kuwasaidia ndugu zao. Waarabu hawa wamenunuliwa, Waarabu hawa wanaangalia maslahi yao. Wengine wakipeleka lawama moja kwa moja kwa Wafilistini wenyewe, wengine wakiwalaumu Waislamu, wengine wanachukulia kwamba ni kadhia za Kiarabu na wengine wakichukulia kadhia za kisiasa nchi na nchi. Alhasili kwamba kila mmoja ana mtazamo wake, na wengine wakisukumwa na mihemko na jazba wakafanya baadhi ya matukio katika baadhi ya nyakati kisha yakaisha. Wengine wakafanya maandamano, wakapita barabarani wakilani uzayuni na Mayahudi, na wengine wakionyesha zile hasira zao wakachukua bendera za Mayahudi wakazitia moto, na wengine wakafanya matukio mbalimbali ili mradi kuonyesha ile hisia mtu alionayo kwamba hakubaliani na jambo lile. Lakini sisi tunatakiwa tufahamu asli hasa ya jambo hili na kiini chake, na kadhalika tufahamu sababu zake, na tufahamu namna na njia za kuweza kujikomboa kutoka katika hali kama hiyo. Na hilo ni jambo la kudumu, na jambo hili liwe ni somo na ni darasa na mauidha kwa Waislamu wote. Kwa hiyo kuna haja ya kuliweka wazi na kulifafanua kwa Waislamu ili walielewe. Lakini njia ya kupita kwenye hilo, sisi hatuzungumzii suala la kwamba Mayahudi wamevamia Palestina, kwa hiyo watoke.